4-0 dhidi ya Ruvu Shooting, unazungumziaje?
Ni ushindi mzuri, ni ushindi mzuri, ni mshindi unaita burudani. Nafikiri unaona kila mwana Simba amekuwa na vibe kubwa, nagonga kawa na tende. Hii ndio Simba Sports. Kusudio nia kuja katika uwanja wa Benjamin Mkapa kuhakikisha kupata pointi 3. Mashabiki tumeitika katika uwanja wa Taifa kuja kuwapa support kuhakikisha wanapata pointi 3. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Pia tuwapongeze wachezaji wetu pamoja na technical bench, wamefanya kile ambacho kila mwana Simba anatamani kukiona. Nafikiri ni jambo jema.
John Bocco anapiga hat-trick katika mechi ya leo, mchezaji ambaye mashabiki wengi wa Simba wakawa wamekosa imani kwake na wengi walitamani kwamba labda msimu huu wa mwisho aondoke ndani ya kikosi cha Simba. Leo amesawazisha hiyo, wana Simba mnasemaje?
Kikubwa kwanza lazima nikiri baadhi ya football imevamiwa na watu. Ni watu ambao hawajui football kama maisha mwanadamu ambayo unaweza kulala kuamka, maisha yakawa mazuri na maisha yakawa magumu sana. Mimi nafikiri watu ambao waliongea mbele ya vyombo vya habari na nyinyi mlikuwa mashahidi kuzungumza vibaya kuhusu Captain John Bocco, nafikiri ni wakati wa kwenda kumuomba msamaha. This is football. Huu ndio mpira. Captain Bocco amepata mafanikio makubwa sana katika Simba. Ni captain ambaye naweza nikasema kwamba tumepata mataji na kufanya vizuri akiwa kama captain. Tunastahili kumpa heshima yake na tunastahili kumheshimu na tunastahili kumpa support. Watu wa mpira lazima tujue, kama nilivyosema, kuna muda mpira unakuacha na kuna muda unakuwa uko vizuri. Lakini yote kwa yote, nimwambia John Bocco Adebayo ni mchezaji ambaye amekuwa mzoefu kwa muda mrefu, anawajua Watanzania walivyo, anajua mashabiki walivyo, ameshakuwa captain timu ya taifa. Mimi nafikiri ile haiwezi kumtoa katika leli. Na leo ameonyesha ukubwa wake, ameshinda goli 3. Na inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na imani na John Bocco anakwenda kuwa mfungaji bora wa NBC pia League.
Wapo wachambuzi na baadhi ya wadau wengine wa soka kwa naamini kabisa kikosi cha Simba hakiko vizuri. Kupitia mchezo huu wa leo, Kisugu, unaweza ukawaambia nini baadhi ya watu ambao kwa naamini hivyo?
Simba ndio mwakilishi pekee klabu bingwa katika bara la Afrika, tofauti na timu nyingine yoyote. Watasema, watagalagala wachambuzi, huo ndio ukweli. Jiulize ukubwa wa klabu bingwa katika bara la Afrika. Tulipeleka timu 4. Simba imekwenda kuwakilisha, hawa wengine wamekwenda katika wenyewe mnasema rudha, si ndio? Simba imebaki. Leo unaposema kwamba Simba ina kosi dhaifu, huu ni kukosea heshima Simba. Huku ni ukidharau Simba. Unapozungumzia Simba ni timu ya 14 kwa ubora katika bara la Afrika. Leo 12 katika bara la Afrika. Leo unazungumzaje kwamba Simba ina kikosi dhaifu? Tunajua baadhi yenu waandishi wa habari. Sitaki kuzungumza sana kwa sababu siku zote huwa nasema hata ukisoma Taurati pale utaiona 23:23 inasema Mathayo, ole wenu waandishi wa habari na Mafarisayo. Mungu aliwaona kwa sababu wanashindwa kusimama katika misingi ya kweli, wanakwenda katika misingi ya propaganda. Hatuwezi kutengeneza mpira Tanzania kwa propaganda, lazima turudi katika ukweli, lazima tusimame katika mstari ili kuhakikisha kwamba inafanya vizuri. Mimi nafikiri waandishi wa habari wanaikosea heshima Simba kwa sababu leo ninapozungumza na wewe, Simba imecheza mechi 12. Katika mechi 12 Simba amewini mechi 8, amesuluhu mechi 3 na Simba Sports amefungwa mechi 1. Ameshinda magoli 20, amefungwa magoli 5. Leo unakaa katika mbele ya media unasema Simba wana kikosi dhaifu, huku ni kuikosea heshima Simba.
Sasa uko kileleni sasa baada ya mchezo wa leo. Utaweza kumaintain kileleni na ushindani vile ulivyo wa ligi sasa hivi kwa timu nyingi?
Dhamira ya Simba, nia ya Simba, target kubwa ya Simba kuhakikisha tunakuwa mabingwa NBC. Kwa kwetu mabingwa kuna kuwaje? Kuhakikisha kwamba tunafanya kampeni, kuhakikisha kwamba kila mechi tunachukua pointi 3. Hatuangalii nani yuko mbele, hatuangalii nani anakuja. Tunachokiangalia kikubwa kuhakikisha Simba inapata pointi 3, brother.
Shukrani.
Asante sana.